Mwalimu katika shule ya msingi ya Bulapesa, Josephat Kadhurima, amejitokeza na kulalamikia hali mbaya ya shule hiyo pindi tu kunaponyesha. Akizungumza na kituo hiki, Kadhurima anasema shule hiyo haina nyasi au hata miti, na hivyo kunaponyesha inabaki kuwa matope na vigumu kwa wanafunzi kutembea. Kwa mujibu wa Kadhurima ni kuwa kinachoharibu zaidi ni njia ya maji inayopita katika shule hiyo na pia kuharibu uwanja wa kuchezewa na wanafunzi.
Jina ni Josephat Kathurima, senior teacher Bulapesa Primary ambayo iko katika eneo la Bulapesa. Ukiangalia shule yetu, tunaishi kwa matope. Kukinyesha kuna clay soil ambayo haimei chochote, hakuna nyasi, hakuna miti. Kwa hivyo kama tungepata wafadhili wa kutuwekea murram, sababu wanafunzi wanapata shida sana ya kwenda kwa choo, ya kutembea kutoka darasa moja kwenda lingine. Hapa mchanga umeshikana kabisa, kukinyesha hatuwezi kutembea, tunavaa gumboot saa zingine. Kwa hivyo kama tungepata wafadhili watusaidie hata kuweka cabros ama pavement za kutoka darasa moja hadi nyingine, tungefurahi sana na tungekuwa na amani tukitembea hapa shuleni, na pia wanafunzi hawana mahali pa kuchezea kwa sababu shule yote ni water lodged, iko na maji. Ukiangalia sehemu ya chini hapa huwezi kupita kutoka kwa madarasa haya kwenda kwa madarasa yale mengine kwa sababu ya matope yale yako hapa. Haya matope yanaweza kuchukua muda wa wiki moja kukauka ama wiki mbili. Kwa hivyo tuko na shida kubwa sana, hasa kwa watoto wale wadogo wa nursery na grade 1, 2 na 3. Inabidi saa zingine wabebwe kuvukishwa upande ule mwingine kwa sababu kukinyesha maji yanatoka upande wa juu hapa na yanasimama hapa katikati ya madarasa haya. Kwa hivyo tungeomba kama shule ya Bulapesa tusaidiwe na wafadhili wote wale, hata county government watusaidie kuhakikisha kwamba tunaweza kuaccess ama kutembea ndani ya shule bila matatizo yoyote. Asante.
Iko shida ingine labda fencing.
Shule yetu haina ua, haina fence pande zote, kwa hivyo watu wanapitia kila pahali. Hata tukiwa tunaendelea na mafunzo, wengine wanapita kwa veranda ya darasa, wanavuka upande ule mwingine. Tukijaribu kupanda miti, mbuzi wanatoka kutoka kwa neighboring homesteads, wanakuja wanakula hiyo miti. Kwa hivyo tuko na shida kubwa hapa ya kuzuia hata wale wanyama wa kutoka yale maboma yako upande huu wa juu. Na pia watu wale wanateremka town wanapitia katikati ya madarasa. Hiyo ni matatizo, ni baadhi ya matatizo ambayo tuko nayo. Pia shule yetu hata haina gate, kwa hivyo tungepata wafadhili wa kutuwekea fence na gate, tungekuwa at least tunaweza kuzuia hata vitu vyetu vile ambavyo tunapanda kama miti na shamba kidogo ya 4K club hapa pia inavamiwa na wanyama. Tungependa ikiwa fenced, tunaendelea kupanda spinach na sukuma wiki ambazo zinasaidia kuongeza ile chakula ambayo tunaletewa na serikali. Kwa hivyo tukipata mambo kama yale tunaweza kufurahi na tutaishi vizuri. Katika shule yetu pia hatuna laboratory, hatuna administration block. Tunatumia darasa hili kama administration block na nyumba ingine ambayo iko hapa kama store. Kwa hivyo pia tungependa kama inawezekana tujengewe laboratory kwa sababu tuko na darasa la 7, 8, tuko na junior school ambayo pia hawana laboratory, na pia tuko na uhaba wa ofisi na pia store. Hatuna store ya kuhifadhi vitu vyetu, chakula ikikuja na vitu zingine tunaweka kwenye ofisi. Kwa hivyo kama kuna wafadhili ambao wangeweza kutujengea laboratory ama store ama kutujengea ile comprehensive administration ambayo iko na hayo mambo yote tumesemea, tungeshukuru sana.